We Mage. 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 Mjukuu wangu.
Oh jamani, Mwaliki bibi, Mwaliki bibi,
Mbona kutia aibu mjukuu wangu?
Mwaliki bibi.
Kwani babu, mimi nimefanyaje?
Umefanya nini? Uone paka wageni wamekuja. Eh? Alafu unaondoka na maana yake nini? Nisikize mjukuu wangu. Yule alokuja pale ni mke wa mjomba wako ambaye yeye anakuja kuwa shangazi yako.
Yule simpendi, namchukia.
Kwa nini umpendi?
Yule ni kibibi, hawezi kuwa mke wa mjomba wangu.
Kibibi?
Ndiyo. Na hii nyumba sitokaa tena. Nataka nirudi kwa baba yangu, maana hapa kutakuwa pazito sana.
Huwezi kwenda kwa baba yako. Ukiondoka kwenda kwa baba yako, bibi yako atakaa na nani hapa? Hebu tazama na shangazi yako amekuja.
Utanielewa baadaye.
Mwaliki bibi, hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani, mwenzako sielewi siza.
Mage. Kwa nini hataki kuniambia? Mimi si babu yake. Kuna kitu gani ambacho ananificha mimi?
Kibibi mpenzi wangu, kuna shida gani? Mbona tu umetoka ndani afu umekuja hapa umeanza kulia?
Kweli Masana, kwa ina maana hujaona chochote? Mimi ndo mara yangu ya kwanza nafika, lakini yule mtoto amenikimbia mimi.
Kibibi, Mage yule ni mtoto mdogo. Ushaona? Alafu mimi sijui kukimbia kule kamaanisha nini? Sasa kwenye hilo naomba unisamee mimi. Sawa?
Masana, kwani ingekuwa wewe, yaani ndo mara yako ya kwanza unakuja kwetu, ungejisikiaje? Mimi naumia, sijapenda ile tabia.
Kibibi, ukisema hivyo utakuwa unanikosea sana tena sana. Sababu gani? Unajua kitendo cha kuja hapa nyumbani kwetu kuwa mwanafamilia, yaani moyo wangu mimi ulikuwa na furaha sana. Sasa wewe yaani ndio kwanza umefika tu unaanza kulia, unakosa kuwa na amani. Sasa mimi nitafikia wapi? Kwa sababu mimi na imani kibibi, furaha yangu mimi ni kukuona wewe pamoja na wazazi wangu. Sasa ukiwa tu hivi kidogo tu unalia, sio vizuri.
Mimi mwenzako, mimi siwezi kuishi hapa. Mimi nilijua nitaishi vizuri, lakini sio hivi. Mimi nimechoka.
Kibibi, naomba nikwambie kitu. Unaona mjomba wangu pale ametoka mbio, huyu babu yake amemfuata. Sijui hivi tunavyoongea wameenda wapi, ameenda kuzungumza kitu gani. Nisamee mimi kibibi, mpenzi wangu, na kuahidi hichi kitu ambacho kimetokea hautakiona tena. Sawa mama?
Mama.
Mbona unalia mwanangu? We Masana, umemfanya nini mwenzio?
Naam. Mimi mwenyewe mama hata sielewi. Naona tu ametoka ndani amekuja hapa analia.
Unalia nini mwanangu?
Mama, pale nilipokuwa nakuja, yule mtoto amenikimbia.
Kibibi, nyamaza mwanangu. Yule ni mtoto tu, hajui chochote maskini ya Mungu.
Maspana, nakuomba mara moja.
Umeona mimi nitakwambia, umeona? Mwana mamako ananiangalia, kaniangalia tu hapo kisha kaondoka.
Sasa kibibi, unaona kitu gani? Mbona mnanivuruga? Sasa hapa nitamsikiliza nani? Nikusikilize au nimsikilize mama?
Ni mamako hanipendi, watoto hawanipendi mimi.
Wewe mtoto unaenda wapi wewe?
Naenda kwa baba yangu.
Kwa baba yako wapi? Sasa nakwambia hivi, hiki ulichokiona hapa, hiki ulichokiona hapa, yaani usimwambie mtu yoyote yule. Unanielewa? Yaani iwe ni siri yako. Nikija kusikia kwa mtu au nikija kusikia kwamba umemwambia baba yako, yaani nitakufanya kitu kibaya sana wewe mtoto. Umenielewa? Unanielewa?
Usinitishe.
Nisikutishe mimi najua. Sasa nakwambiaje? Yaani sitaki nisikie hata kwa mtu mmoja neno kama hili au usema nimemwona fulani. Hamna. Umenielewa?
Maspana mwanangu.
Mama.
Mbona sielewi? Mbona nazidi kuwa na mashaka?
Sasa mama, mimi wewe kama uko uelewi na mimi mwenyewe yani nanivuruga kiukweli unajua.
Sio nakuvuruga mtoto. Nakumbuka kabisa nilikwambia nini kuhusu hizo pete.
Mama, hivyo ni vitu tofauti. Pete na mke ni mambo mawili tofauti kabisa.
Nisikilize Maspana, usinichanganye. Yaani hapo mashaka yangu yanazidi kuwa makubwa. Wewe una hizo pete, mwenzio anajua ana hizo pete. Na usichokijua ni kwamba Maspana, mimi nimeota ndoto umeoa binti kizee.
Eh? Ah. Mama, hizo ndoto tu mama yangu, mbona unazidi kunivuruga tu? Sasa masuala ya ndoto nao katika maisha ya ukweli wapi na wapi mama?
Ugumu uko wapi? Au kwa uko wapi mwanangu? Nilichokiota kuna viashiria ambavyo na mimi naviona kweli.
Ah, mama hiyo nakataa, hiyo mimi nakataa. Unaamini ndoto mzee wangu? Ah. Hapana kabisa.
Maspana. Maspana. Najua sasa kwa nini mjukuu wangu amekimbia.
Unamaanisha nini?
Mage ni malaika. Malaika ana uwezo wa kuona chochote ambacho unahisi wewe ni kibaya, malaika anakiona.
Mama, mbona kama unanikosa? Kwa unamaanisha kwamba mkweo ni mchawi? Eh?
Sijaongea hicho, ila kuna ulakini hapo na kuna sintofahamu nyingi. Maspana, tafadhali, namtaka mjukuu wangu.
Mama, lakini unanikosea mwanao. Unanikosea.
Ili mimi na wewe tuelewane, namtaka mjukuu wangu.
Sasa naanza kumtafuta wapi sasa? Mage ametoka. Ametoka na baba, sijui hata ameenda wapi. Hata sasa hivi sijui uko aliko kama kamuona ula. Sasa mimi naanza kutoka. Ngoja kwanza nimsubiri baba arudi nyumbani ili tujue tunafanyaje kumtafuta Mage.
Hili tatizo. Maspana, hili tatizo.
Mama, ila sio vizuri hicho anachokihisi. Binti watu kumhisi mchawi. Mimi sijakipenda kabisa hicho mama. Kwambie.
Mbele tu kuzozana,
Maspana, kisia anachokiongea kweli.
mama na mwanae.
Sasa hapo ugumu uko wapi? Aelewi. Hapa ninaweza nikampoteza mwanangu.
Huko ulipotoka ulikuwa unaongea nini na mama yako?
Kibibi, unajua mamangu mimi ana mambo mengi sana. Yaani halijaisha hili, kaleta hili, kaleta hili. Umeona hii nyumba yetu hii? Yaani tumetoka kuipiga plasta hivi karibuni tu, lakini tayari ananiambia tupake rangi. Kwa mwenyewe unaona jinsi maisha yalivyokuwa magumu. Yaani nimeambia sasa hivi mimi na baba yangu hatuna pesa. Kibibi, unacheka nini? Na ulivyokuwa hujui kucheka, yani kilikuwa hata mimi unifanya nicheke. Yaani sijui ni yani nikufanyisha na mnyama gani, sijui simba anafanya ile yani hata bwana mambo yako bwana.
Eti. Kwa hiyo mamako mimi hanipendi, si ndio? Mamako haniamini mimi, si ndio? Na ndio maana mlivyotoka hapa mkawa mnaniongelea. Najua kila mlichokiongea. Tatizo lake haniamini. Na kama haniamini, kinachoendelea ni nini? Itakuja itabidi tuachane.
Kibibi mpenzi wangu, tusifikie huko.
Mimi naona niende kwetu.
Kibibi, nisikilize. Yule ni mamangu, atabaki kuwa ni mamangu. Alafu mimi ndo mama. Kwa hiyo swala la mama na mapenzi yetu sisi halihusiani kabisa. Sawa.
Yule ni mama yako na wewe ni mtoto wake. Kwa hiyo utachagua kati ya mimi au mama yako.
Babu Mage, mjukuu wangu yuko wapi?
Yaani huwezi amini mke wangu. Huko kote nilipotoka, yeye alivyotangulia tu mbele, yaani sikuweza kumuona tena.
Unasemaje Babu Mage?
Yaani mimi nimevuruga, nimezunguka kote mpaka bondeni kule.
Kuona wewe umeridhika kurudi hapa bila mtoto, si ndio?
Wala usiwe na hofu. Unajua leo ni mtoto. Inawezekana baka kwa marafiki zake huko. Umeona? Na pale tu kwa tafuta sababu ya kuondokea. Twende ndani. Tuangalie jinsi gani ya kuweza kujua Mage alipo.
Leo nimejua kunivuruga. Leo nimejua kuvurugika.
Bibi!
Hey, Mage mjukuu wangu. Mjukuu wangu. Ulikimbilia wapi bibi?
Mimi nataka kwenda kwa baba yangu.
Kwa nini tena mjukuu wangu?
Nyumba hii nimeichoka.
Nyumba umechoka? Kwa nini unasema hivyo mjukuu wangu? Eh? Eti Mage. Kwa hiyo unavyoona wewe nikikupeleka kwa babako utakuwa na furaha? Kweli? Basi sawa mjukuu wangu. Nitakupeleka. Umesikia mjukuu wangu eh? Usitoroke tena. Umenisikia?
Mwali kibibi hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani. Mwenzako silewi sidhani, oh, sidhani. Nimekutana na malaika shetani. Oh jamani, Mwali kibibi, mbona sausomeki? Mwali kibibi, aueleweki wewe. Mwali kibibi, hivi kwani wewe ni nani? Mwali kibibi, mwali, yeah.
Mjomba. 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 Mbona umekaa kinyonge sana hapo peke yako? Kuna shida gani? Maji.
Mjomba.
Naam.
Umeona umetokea tatizo.
Nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani.